Asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa upendo ambaye ameendelea tena kutupatia fursa ya zawadi hii ya uzima na afya njema. Jina lake na likapate kutukuzwa sana.
Amina.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ima aliyeumba mbingu na ardhi, ndugu zanguni watazamaji na wasikilizaji popote pale mlipo, niendelee tena kuwakaribisheni katika mifululizo yetu hii yenye kauli mbiu isemayo tumaini la uzima wa milele. Na leo tunakwenda kuangalia kisababishi ambacho kitakachotupatia uzima wa milele. Mada yetu ya siku hii ya leo inasema, je, Yesu Kristo ni Mungu? Maana leo kumekuwepo na hoja, wengine wanasema Yesu ni Mungu, wengine wanasema Yesu si Mungu. Na kumeibuka hoja nyingi juu ya huyu Yesu, kwamba kama Yesu ni Mungu, Mungu gani anayelia? Maana Yesu Kristo aliposulubiwa msalabani alilia akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kama Yesu wewe ni Mungu, mbona umelia? Na kama Yesu ni Mungu, unamuita Mungu gani mwingine huyo? Bado hoja ikaendelea kujengwa juu ya huyu Yesu. Kama kweli Yesu ni Mungu, mbona anaitwa mwana wa Mungu? Ina maana kwamba Mungu alizaa. Hoja ikaendelea kuibuliwa. Kama Yesu ni Mungu, alipokufa Mungu hapatikani na mauti, mbona Yesu ulikufa? Na kama Yesu ni Mungu, ulipokufa ni nani aliyokuwa anaiongoza ama kuoperate hii dunia? Sasa leo tutakwenda kuzama kwenye vitabu, kwenye maandiko matakatifu ya Biblia, hali kadhalika kwenye msahafu wa Qur'ani, ili vitabu vyote viwili hivi vituthibitishie, je, Yesu ni Mungu? Na tutapitia kwenye vitabu, hasa kwenye Injili, tusikilize kauli ya Yesu mwenyewe. Yesu anasemaje? Yesu anasema, je, yeye ni mtu? Atasema, je, yeye ni malaika? Ama yeye ni nabii? Je, Yesu mwenyewe atajisemea mwenyewe kama ni Mungu? Sasa tunataka tuingie kwenye vitabu ndani ya maandiko matakatifu ya Biblia ili tuone, je, kweli Yesu Kristo ni Mungu? Lakini twende tuanze kwenye ile Kutoka sura 33 anzia aya 18 hadi aya ile ya 20. Neno la Mungu linasemaje?
Kutoka 33 aya ya 18 mpaka 20, neno la Mungu linasema, akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Sasa huyu ni Musa ameenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, naomba Mungu unionyeshe utukufu wako. Twende soma msomaji.
Akasema, nitajipitisha wema wangu wote mbele yako,
Mungu akamwambia Musa, nitapitisha wema wote mbele yako.
nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu.
Twende soma. Twende soma.
Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi.
Kwa hiyo Musa anamuomba Mungu amuone, halau hata uone utukufu wake. Mungu anamwambia, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nitamfadhili yule nitakayeamua kumfadhili, nitamrehemu yule ambaye nitakayeamua kumrehemu. Lakini zingatia, ndugu mtazamaji na wasikilizaji, hii ni kauli ya Mungu. Anamwambia Musa, hutaniona uso wangu ukaishi. Nisikilize kwa makini, mwanadamu Ama wanadamu waliomuona Mungu kama alivyo kwa sura na umbo ni Adamu na Hawa. Hakuna mwanadamu mwingine tena ambaye amemuona Mungu. Mungu anamwambia Musa, we Musa, wewe sikiliza, unaomba kitu ambacho hakiombwi, maana mwanadamu hata niona akaishi. Nisikilize, leo tunamwamini Mungu yupo, tunamwamini, tunamwabudu Mungu yupo, lakini nani alishaye kumuona Mungu? Wote tunafanya kwa imani. Sasa ni sababu gani hiyo iliyopelekea wanadamu wasimuone Mungu? Mungu anatuona, sisi hatumuoni. Je, ni nini ambacho kimeweka ukuta kati ya mwanadamu na Mungu ambacho sisi hatumuoni Mungu? Mungu yeye anatuona. Isaya 59 haya kwanza na ya pili, twende haraka haraka.
Neno la Mungu linasema, Isaya 59 sura ya kwanza,
Isaya sura ya 59 aya kwanza na ya pili.
tazama mkono wa Bwana utakupunguka hata usiweze kuokoka, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Twende twende soma.
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu.
Sasa maovu yetu yametutenganisha, yametufarakanisha sisi na Mungu wetu, wala Mungu hataki kutuona. Kumbe dhambi imeweka ukuta. Baada ya Adamu kutenda dhambi, hakumuona tena Mungu. Ule utukufu mwanadamu aliyokuwa nao ukaondoka. Sikiliza Qur'ani inachokisema, ile surati Al-Araf, Qur'ani sura ya 7 aya 143 hadi aya ya 144. Twende soma msomaji.
Qur'ani inasema, na alipofika Musa katika miadi yetu
Twende. Kwa hiyo Musa alipofika katika miadi yake,
na Mola wake akazungumza naye.
Twende soma.
Alisema, Mola wangu, nionyeshe nafsi yako
Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Musa anaomba kumuona Mungu. Twende soma.
ili nikuone.
Ili nikuone.
Akasema Mwenyezi Mungu,
Mungu akamwambiaje Musa?
hutaniona, lakini tazama jabali lililoko mbele yako, kama litakaa mahali pake bila kupasuka na kutawanyika, utaweza kuniona.
Twende. Basi. Kwa hiyo Mungu, Qur'ani inakubaliana na Biblia kwamba Mungu anamwambia Musa, hutaniona, hutaniona. Mwanadamu akiniona hakika atakufa. Mungu na Qur'an nasema, inamwambia Mungu anamwambia Musa, angalia jabali hili. Kupita kwenye jabali utaniona, lakini huu utaniona kama nilivyo. Sikiliza, tukasoma ile Isaya 59 haya ya pili, Mungu anasema maovu yetu yametufarakanisha na Mungu, hata Mungu hataki tumuone hata uso wake. Hata katika Warumi ile sura ya 3 haya 23, neno la Mungu linasema sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa kuwa mwanadamu ametenda dhambi, wewe na mimi ndio tumetenda dhambi, hatuwezi tukamwona Mungu, maana ule utukufu mwanadamu aliokuwa nao umeondoka. Endapo tungelimuona Mungu kama alivyo, wote tungeyeyuka, wote tungelikufa, kwa sababu ule utukufu tuliokuwa nao umeondoka. Hata Adam na Hawa baada ya kutenda dhambi, ule utukufu waliokuwa nao ukaondoka. Ndio maana Mungu alipowatembelea katika bustani ya Edeni, yale majira ya saa 9 wakamkimbia Mungu, maana hawana uwezo tena wa kustahimili kuona utukufu wa Mungu. Sasa kama dhambi imeweka ukuta kati ya mwanadamu na Mungu, sasa swali ni hili: Mungu alijidhihirisha vipi kwa wanadamu? Mungu alijidhihirisha vipi kwa wanadamu? Twende kwenye Biblia, tukianzia ile Mika sura ile ya kwanza aya 2 na ya 3. Maneno ya haki ya Mungu yanasemaje?
Biblia inasema, sikilizeni enyi watu wa kabila zote.
Twende. Sasa sikilizeni enyi watu wa kabila zote, shika breki kwanza hapo. Hili ni tangazo kutoka kwa Mungu. Maana dhambi imeweka ukuta. Sasa baada ya dhambi kuweka ukuta kati ya Mungu na mwanadamu, Mungu anatoa tangazo namna ambavyo atakavyojidhihirisha kwa wanadamu.
Mungu akasema, sikiliza enyi watu wa kabila zote, Waarabu, Waswahili, Wachaga, Wakisii, Wadengereko, Wamatengo. Hapa kabila gani? Hapa Songea.
Wangoni.
Wangoni, sikilizeni na kadhalika. Sikilizeni enyi watu wa kabila zote. Tende soma.
Sikilizeni e dunia
Sikiliza e dunia na vyote vilivyomo.
na vyote vilivyomo, Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu,
Na Mungu ashuhudiwe juu yenu.
yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu.
Yeye Mungu kutoka hekalu lake takatifu.
Kwa maana angalieni,
Sasa Biblia inaposema angalieni, sio angalia kwa macho, maana yake fahamu. Sasa tuende fahamu, tuende.
Bwana anakuja akitoka mahali pake,
Bwana anakuja akitoka mahala pake.
naye atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka.
Kanyaga. Sasa niangalieni kwa makini ndugu mtazamaji na msikilizaji, hili ni tangazo kutoka kwa Mungu. Anasema katika ile Mika sura ya kwanza aya ya 2 na ya 3, sikilizeni enyi watu kabila zote, sikiliza e dunia na vyote vilivyomo. Yeye Bwana, niangalieni sasa, mfano mimi ndio Mungu sasa. Yeye Bwana anashuka kama anavyoshuka sasa toka mbinguni. Mungu anashuka, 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 anashuka kutoka mahala pa juu mbinguni, anashuka na kupakanyaga mahala pa dunia palipoinuka. Swali na hoja ni hii: kama Mungu ametoa tangazo kwamba anashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka, ina maana kwamba Mungu ameshuka akapakanyaga dunia hii. Alikanyaga kwa kutumia nini? Miguu. Hii miguu imebeba maugoko, hii miguu imebeba magoti, hii miguu imebeba mapaja, hii miguu imebeba kiuno na tumbo hadi mgongo, hii miguu imebeba kifua na mabega na mikono, hii miguu imebeba shingo na kichwa. Mungu alipotoa tangazo akasema, sikilizeni enyi watu wa kabila zote, sikiliza watu wa kabila zote na vyote vilivyomo. Yeye Mungu anashuka, anashuka katika sayari hii dunia na kupakanyaga mahali pa nchi palipoinuka. Maana yake Mungu alikuwa anataka tufahamu ya kwamba atakuja kwa sura na umbo la kibinadamu. Anakuja kwa sura na umbo la kibinadamu. Kama Mungu atakuja kwa sura na umbo la kibinadamu, ni kwa nini? Ni kwa sababu sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Akikuja kama alivyo, wote tungelikufa. Ndio maana naipenda Qur'ani, maana inakubaliana na kuisapoti Biblia. Katika ile Qur'ani sura ya 9 ya 6, Qur'ani sura ya 6 aya ya 9 inasema hivi: kama malaika tungeliwafanya kuwa mitume, tungewafanya kwa sura ya kibinadamu. Yaani kama malaika wangefanywa kuwa ni mitume, kama wanadamu wangefanywa kwa sura ya kibinadamu. Kwa nini? Kwa sababu malaika ni viumbe watakatifu, hawawezi wakaja ukastahimili utukufu waliokuwa nao. Sikiliza Biblia inavyosema katika ile Mwanzo 18. Mwanzo ile 18, nisomee aya kwanza na ya pili haraka haraka.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamtokea Ibrahimu
Twende. Mungu akamtokea Ibrahimu
karibu na mialoni ya Mamre,
karibu na mialoni ya Mamre. Twende.
alipokuwa ameketi mlangoni pake,
Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa amekaa mlangoni pake karibia kwenye geti. Mungu anamtokea, Mungu anamtembelea. Twende soma.
akainua macho yake akaona,
Ibrahimu alipoinua macho kuangalia, kumwangalia Mungu. Twende soma.
na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
Watu watatu wakasimama mbele yake. Yaani ni kwamba Mungu alipomtembelea Ibrahimu, Mungu hakuja kwa sura ya Mungu kama alivyo. Ibrahimu ananyanyua macho, baada ya kumwona Mungu mmoja, anaona watu watatu. Nani? Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Wakamjia kwa sura na umbo la kibinadamu. Kwa nini? Ibrahimu ni mwanadamu, alikuwa ni mdhambi. Sasa kama Mungu alijidhihirisha mbele ya wanadamu kwa njia ya kibinadamu, kwa umbo na sura ya kibinadamu. Swali ni hili, Mungu alikuja kwa jina gani? Alikuja kwa jina gani hilo? Isaya 55 aya ya 8 hadi 11. Twende haraka haraka hapo.
Isaya 55 mstari wa 8 anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Twende. Sasa Mungu anasema sikilizeni, maana mawazo yangu si kama mawazo yenu. Mawazo ya mwanadamu yana kikomo, mawazo ya Mungu hayana kikomo. Twende.
wala njia zangu si njia zenu,
Kwa hiyo anaposema njia sio hizi njia tulizozoea kuzipita, maana yake uwezo wake aliokuwa nao ni tofauti na uwezo wa mwanadamu. Uwezo wa mwanadamu una kikomo. Mungu uwezo wake hauna kikomo. Ana uwezo na zaidi ya uwezo ana uweza. Twende soma.
asema Bwana.
Anasema Mungu,
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana
kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nini?
kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko,
Twende soma. Kadhalika uwezo wake, uwezo wa Mungu upo juu sana kuliko uwezo wa mwanadamu. Twende.
na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Sasa mawazo ya Mungu ni zaidi ya mwanadamu. Mawazo ya mwanadamu ni finyu kwa sababu yameathiriwa na dhambi. Twende.
Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala ardhi wala hairudi huko, bali
Twende. Twende. Uinyeshea ardhi.
huinywesha ardhi na
Twende. Chepuza.
kuijalisha na kuichepuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
Kuichepuza. Twende. Alaye. Twende.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu
Kwa hiyo Mungu anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu. Twende. Litokalo wapi?
litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure,
Halitalirudia bure, bali
bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
ya yale lituma. Kwa hiyo Mungu anasema hivi, maana mawazo yangu si kama mawazo yenu, na njia zangu si kama njia zenu, asema Bwana. Kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, ndivyo takavyokuwa. Kama vile mvua ishukavyo ikainyeshea ardhi, ikachepuza mtu apandaye mbegu, ikampatia mtu chakula. Mungu anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi ya yale nililolituma. Hebu ndugu msikilizaji nisikilize. Hebu jiulize swali kwa neno lako hilo. Hebu tuma neno lako walau lije kuchukua hiki kikaratasi hapa. Kwa hiyo unaona hili neno si neno la kawaida. Hili neno ni nafsi. Swali ni hili, kama Mungu anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu, tena litokalo katika kinywa changu, kamwe halitalirudia bure, bali litatimiza mapenzi ya yale nililolituma. Sasa kama ndio hivyo, hili neno ni nani? Maana kama neno limetoka kwenye kinywa cha Mungu, hili neno litakuwa ni Mungu. Swali ni hili, na hili neno liliumba. Je, hili neno ni nani? Hili ndio kitu cha msingi tunapaswa kufahamu. Sasa ili tuweze kufahamu hili neno ni nani, twende soma kwenye Biblia, tutakwenda kwenye Qur'ani, maana mada ya leo tunakwenda kuangalia, je, Yesu Kristo ni Mungu? Yohana sura ya kwanza aya kwanza hadi ya pili, twende soma.
Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Twende. Sasa sikiliza, Biblia yako na yangu inasema fi abadi kana kalimati, hapo mwanzo kulikuwako na neno, wa huwa kalimati kana idallahi, naye neno alikuwako kwa Mungu, wa huwa kalimati lahu, naye neno alikuwa Mungu. Twende soma aya ya pili.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Kwa hiyo huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Jana, ndugu msikilizaji na mtazamaji, tuliangalia majina makubwa matatu ya Mungu. La kwanza tukaona Mungu anajitambulisha yeye ni Mungu.
Maana yake tukaona ndio mamlaka iliyo kuu. Ya pili tukaona Mungu alijitambulisha kwa jina yeye ni Roho. Tukaona Roho maana yake ni uweza wa Mungu. Tukaona jina la tatu Mungu alijitambulisha yeye ni neno, kwa mujibu wa Mwanzo 1 aya ile ya 3. Kwa hiyo Biblia inaposema fi abadi kana kalimati, yani maana yake hapo mwanzo kulikuwako na neno. Mwanzo wapi? Kwa hiyo Injili ya Yohana inaturejesha kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 1 aya ya 3, pale Mungu aliposema kuwa nuru ikawa nuru, kuwa nuru ikawa nuru. Ndicho Biblia inachotuambia hivi, hapo mwanzo, hapo mwanzo kabla ya chochote kulikuwepo na neno. Neno lilikuwa ni Mungu mwenyewe, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo, yani neno alikuwa ni Mungu. Sasa nisikilize, huyo neno bado Biblia haijatuweka wazi nani neno alifanyika nani. Yohana 1 aya 14, neno la Mungu linasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee aliyojaa neema na kweli. Kumbe neno lilifanyika mwili. Neno ni Yesu. Hivyo Biblia yako, Biblia yangu si maneno ya kwangu wala ya kwako. Yesu ni Mungu ambaye ndio neno, nafsi iliyoumba, ambayo kama imeumba yeye ni Mungu, maana sema vyote vilifanyika kwa yeye. Hivyo ndugu zanguni, Yesu kwa mujibu wa Biblia, Yesu ni Mungu. Maana yake baada ya mwanadamu kutenda dhambi, Mungu ililazimika ashuke aje amkomboe mwanadamu aliyeanguka na kutenda dhambi. Yaani ile nafsi iliyomuumba Mungu, ile ile nafsi ndio imekuja kumkomboa mwanadamu. Ile ile nafsi iliyoumba ndio imekuja kumkomboa mwanadamu. Sasa kama ndio hivyo basi, turejee kwenye Qur'ani surati Ali Imran, Qur'ani sura ya 3 aya ya 45 inasemaje? Twende soma kwa uzuri kabisa hapo. Twende soma msomaji.
Inasema, Kumbukeni.
Twende. Kumbukeni
waliposema malaika.
Twende soma.
Ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema.
Ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
za kumzaa mtoto
za kumzaa mtoto bila ya kuwa na mume,
bila ya mume, bali kwa kutamkwa,
bali kwa kutamkwa
neno tu litokalo kwake, la kuambia
neno tu la kukuambia
zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
zaa, Twende soma.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na ahera.
Masihi Isa mtoto wa Mariamu, Sasa kwa mujibu wa Qur'ani ile sura ya 3 aya 45 inayosema iza katu malaika, kumbuka waliposema malaika ya Mariam, ewe Mariam, idallahi ya bashiruku, Mwenyezi Mungu anakubashiria bikalimati minhu, neno litokalo kwake, ismuhu, jina lake Masihi ibnu Mariam, mwenye heshima katika dunia na ahera. Biblia imetuambia wazi ya kwamba Yesu ni neno, maana Mariamu alibeba mimba bila kuingiliwa na mwanaume. Akina mama mlioko hapa ambaye mmezaa, kuna mwanamke ambaye amezaa bila kuingiliwa na mwanaume? Kama yupo aje nimpe zawadi. Yupo? Wote wameingiliwa na wanaume. Ni Mariamu peke yake hakuzaa kwa uzao wa kibiolojia. Yeye ni Mungu peke yake aliingia kwenye tumbo la Mariamu, baada ya Mariamu akatoka. Ndio maana Mungu anasema hivi, maana mawazo yangu si kama mawazo yenu na njia zangu si kama njia zenu, asema Bwana.
Mungu ana uwezo. Sasa leo kumbe Yesu ni neno. Yesu kama ni neno la Mungu, Yesu ni neno. Yesu ni Mungu. Kama Yesu ni Mungu, yeye aliumba, yeye aliokoa. Na leo nitakwambia maana ili jina Yesu ni nani. Ngoja shika breki kidogo hapa nikueleze habari za baadhi ya walimu ambao wanapotosha ili andiko linaposema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, na neno alikuweko kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Nisikilize, baadhi ya walimu wenzangu na waadhiri wenzangu wakaja na hoja dhaifu ya kutwisti maandiko, ya kuchezesha maandiko na kupotosha. Wakasema andiko linaposema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, na neno alikuweko kwa Mungu, na neno alikuwa na Mungu, akasema eti hapo mwanzo kulikuwepo na kisturi, nacho kisturi kilikuwepo kwa fundi, nacho kisturi kilikuwa fundi. Huu ni uongo wa shetani uliokubuhu. Nisikilize kwa makini. Wametumia vitu viwili ambavyo havina uhusiano, kisturi na fundi. Kisturi ulikuwa ni mtu ukafa, hauna uhai. Fundi ni mwanadamu, sio mti. Hawa walimu wanachezesha maandiko, hawana ujuzi wa maandiko. Labda mimi ningewasaidia, niwasaidie, hii ingelileta walau kidogo maana. Wangelisema hapo mwanzo kulikuwepo na kisturi, nacho kisturi kilikuwepo kwa mti, nacho kisturi kilikuwa mti. Maana kuna uhusiano kati ya kisturi na mti. Maana ili kisturi kiwe kisturi, ilazimika mti ukatwe ufe kichongo kisturi. Lakini hakuna uhusiano kati ya mtu na kisturi. Neno la Mungu lina uhusiano na Mungu. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Sasa hiyo Qur'ani sura ya 3 aya 39 inasemaje msomaji?
Nasema
Tende.
mara malaika wakamlingania.
Soma kwa sauti.
Mara malaika wakamlingania.
Mara malaika wakamlingania, huyu ni Elizabeth mama yake na Yohana Mbatizaji. Twende soma.
Hali amesimama akisali chumbani.
Twende soma.
Kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto.
Sasa Elizabeth anapewa taarifa kwa na malaika kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema kwamba utamzaa mtoto anaitwa nani? Twende soma msomaji.
Mtoto umuite Yahya.
Kumuite Yahaya. Yahaya ni kwa Kiarabu. Kwa subiri msomaji. Kwa hiyo Yahaya ni kwa Kiarabu, kwa Kiswahili ni Yohana, kwa Kiingereza John. Kwa hiyo ukisikia mtu anaitwa Yahaya, maana yake ameitwa Yohana. Twende soma msomaji, twende.
Atakayekuwa mwenye kumsadikisha.
Kwa hiyo Yohana Mbatizaji yeye alikuja kumthibitisha Yesu Kristo. Twende.
Mtume atakayezaliwa.
Twende.
Kwa neno.
Kwa neno Twende.
litokalo kwa Mwenyezi Mungu. Naye ni Nabii Isa.
Naye Yesu ambaye ni neno kutoka kwa Mungu anaitwa Nabii Isa.
Na atakayekuwa Bwana kabisa.
Atakayekuwa nani msomaji?
Bwana kabisa.
Qur'ani inamuita Yesu kuwa nani msomaji?
Bwana kabisa.
Kwa hiyo ataitwa Bwana Na mtawa.
na mtawala.
Basi natosha. Basi sasa kama Yesu ataitwa neno na Bwana kabisa, hoja ni hii, Bwana ni nani? Yeremia sura ya 10 aya 10. Twende haraka haraka msomaji.
Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Bali Bwana ndio Mungu wa nani msomaji? Mungu wa kweli. Inatosha. Kwa hiyo Qur'ani inamtambua Yesu ni Bwana. Yaani Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu wa kweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe kama ndugu yangu Muislamu ulikuwa na mashaka juu ya Yesu ni nani? Yesu ni Mungu. Tena si Mungu tu anayeokoa.
Amina.
Ngoja nitembee niwaonyeshe vizuri zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, ni Yesu ni Mungu ambaye yeye anaokoa. Yesu ni Mungu ambaye yeye mwenye uweza wa yote. Sasa kumekuwepo na hoja, watu wanataka waone aya Yesu anasema mimi ni Mungu, tena kwenye Injili hasemewi. Ngoja leo niwaonyeshe aya ambayo Yesu anajitamkia mimi ni Mungu. Yohana sura 13, twende soma aya 13 na 14 haraka haraka.
13 anasema, Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana.
twende. Sasa Yesu anawaambia maswahaba wake, wale mitume wake, ninyi mnaniita mwalimu, ustadhi na Bwana.
Yesu alikataa, alikubali.
Alikubali.
Akasemaje?
Nanyi mwanena vyema,
Akasema nanyi mmesema vizuri, twende.
maana ndivyo nilivyo.
Maana mimi Yesu ndivyo nilivyo mwalimu. Sio mwalimu tu na Bwana.
Basi
Yo Bwana imeanza kwa herufi kubwa ndogo.
herufi kubwa.
Sasa maana kubwa ni Mungu.
Yes.
Twende soma.
Basi ikiwa mimi
Sasa Yesu anawaambia ikiwa mimi niliye Bwana, na Bwana tumeona katika Yeremia sura ya 10 aya 10 ni mwalimu.
niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi.
Hivyo ninyi kwa ninyi inatosha. Sasa Yesu akasema kwa kuwa mimi niliyo mwalimu tena na Bwana, yani Mungu. Yesu amejitamkia yeye mwenyewe ni Mungu. Tena ametupata kielelezo cha kutawadhana miguu wakati wa ibada ya Pasaka. Sasa wengi Yesu aliposema hivyo wakasema Yesu ni Muislamu. Hiyo sio mada yangu ya leo. Maana ya kutawadha sio unanawa peke yako, yaani unawe miguu peke yako, unawe uso peke yako, kichwa na uso peke yako, useme umetawadha. Hapana. Kutawadha maana yake mwenzako akuoshe. Hii akina mama wanajua, hata mtoto anapokuwa amejisaidia, hajalishi haja kubwa ama haja ndogo, wanasema ngoja nikamtawadhe mtoto, sio kumuosha. Kwa hiyo kutawadha mwenzako anakuosha ama wewe unamuosha. Kwa hiyo huwezi ukanawa peke yako ukasema umetawadha. No, sema nimenawa. Sasa kama ndio hivyo, twende soma Tito 2:13 inasemaje?
Neno linasema tukitazamia tumaini lenye baraka, na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
Twende. Tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni Mungu mkuu na nani msomaji? Na Mwokozi wetu. Sasa hapa ndipo Mungu anapotaka watu wenye akili ambao watajulikana leo na wasiokuwa na akili. Nisomee waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 aya 20. Neno la Mungu linasemaje?
Biblia inasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
Twende soma. Nasi tufahamu ya kwamba mtoto wa Mungu yani Yesu Kristo amekwisha kuja,
naye ametupa akili.
nasi ametupa kitu gani msomaji?
Akili.
Ametupa kitu gani?
Ametupa akili
Sasa ninataka wenye akili wote nyosha mkono juu. Kama una akili usinyosha mkono juu. Wewe kama una akili usinyosha mkono juu. Lakini kama una akili nyosha mkono juu kama mimi. Popote pale, hata kule barabarani kule, nyosha mkono juu. Ametupa akili. Akili gani hiyo? Twende soma msomaji.
kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake. Tende. Yani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Huyu
Huyu Yesu
ndiye Mungu wa kweli na wa Mungu wa kweli na uzima wa milele.
nani? Yesu ndio Mungu wa nani msomaji? Wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukisikia mtu anasema Yesu sio Mungu hana akili. Ndio Biblia inatuambia nasi ametupa akili. Yaani wewe ukisikia mtu anasema hata kama ni kiongozi wa dini, sikiliza, hata kama ni mwalimu, hata kama ni muadhiri kama mimi, anayesema Yesu si Mungu hana akili. Ndio maana maandiko yanasema hivi, mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna nani? Mungu. Kwa hiyo Mungu ametupa akili tumjue Yesu Kristo ambaye ndio Mungu wa kweli. Ndugu zanguni, Yesu ni Mungu wa kweli. Yesu ni Mungu anayeokoa. Ndio maana nikimleta Yesu kama Mungu, nikimweka katika dunia hii, katika watawala wa dunia hii, yeye ni Bwana wa mabwana. Yesu Kristo nikimweka katika watawala wa dunia hii, yeye ni mfalme wa wafalme. Yesu Kristo nikimweka katika wizara ya afya, yeye ni tabibu mkuu. Yesu Kristo nikimweka katika wizara ya miundombinu na uchukuzi, anasema mimi ndio njia, kweli na uzima. Yesu Kristo nikimweka katika wizara ya nishati na madini, anasema mimi ni maji ya uzima wa milele.
Amen.
Yesu Kristo nikimweka katika hiyo wizara ya nishati na madini, anasema mimi ni mwamba.
Amen.
Yesu Kristo nikimweka katika wizara ya kilimo na umwagiliaji, anasema mimi ni mkate wa uzima. Yesu Kristo nikimweka katika hiyo wizara ya kilimo na umwagiliaji, anasema mimi ni mzabibu wa kweli.
Amina.
Yesu Kristo nikimweka katika wizara ya mali asili na utalii, anasema mimi ni mwana kondoo nichukuae dhambi za ulimwengu.
Amen.
Yesu Kristo nikimweka katika hiyo wizara ya mali asili na utalii, anasema mimi ni simba wa Yuda.
Amen.
Yesu Kristo nikimweka katika wizara ya sheria na katiba, anasema mimi ni mtetezi wa yote.
Amen.
Mimi ni mtetezi. Huyu ndio Yesu. Huyu ndio Yesu. Ndugu zanguni, huyu ndio Mungu wa kweli. Yesu ndio mtetezi wetu. Yesu ni simba wa Yuda.
Amen.
Yesu ni mwokozi wetu.
Amen.
Yesu ni Mungu anayeokoa.
Amen.
Nisikilize. Mungu akitujalia, kabla hata mada kesho nitakuja kuwaonyesha hili jina Yesu maana yake ni nini. Ndio maana watu wengine watazaa mtoto ataitwa Musa, wataitwa Ibrahim, wataitwa kina Muhammad, lakini hakuna mtu anaweza kumzaa Yesu akazaa katoto kake ka kiume eti ngoja nimuite Yesu wewe, hakuna. Kesho kabla sijaanza mada nitaweka vizuri hapa niwaeleze maana hili jina Yesu, maana yake Mungu anayeokoa. Jioni hii ya leo, kwa nini usifanye maamuzi ya kutoa maisha yako kwa Yesu aliyotuumba na kutuokoa, ambaye ndio Mungu wa kweli, ndio Bwana Mungu wa kweli, sio mwingine, maana ametupa akili. Wewe kama umepewa akili ya kumjua Mungu ni Yesu kupitia neno lake, kwa nini usisimame jioni hii ya leo tukapata dua ya pamoja? Na leo ukiona dini yoyote inayomkataa Yesu haina wokovu. Yaani imemkataa Mungu ambaye anayeokoa. Ni dini itakuwa ni dini ya mtindo tu, lakini haina wokovu wowote. Maana Mungu kusudi lake kuja, alikuja kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Ukiona mtu anamkataa Yesu, amekataa kuokolewa. Ina maana kwamba hata kama ataabudu kiasi gani, kuabudu kwake ni bure. Wewe unasikia, fanya maamuzi. Huu ndio ukweli. Mungu na atubariki. Mwenyezi Mungu, Mungu mwingi wa rehema na fadhili, tunakushukuru kwa sababu ulikubali kuacha enzi yako ukaja kutuokoa. Kila aliyesikia na kusimama, tukubali, tuokoe na kutubariki katika jina la Masihi aliye Mwokozi wa ulimwengu huu. Sote tuseme amina.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.